Haura Mohamed Shamte ni meneja utetezi wa TAMWA Zanzibar. Hivi sasa hivi tuko katika mradi wa unaitwa AGIS, yani Addressing Gender Inequalities in Zanzibar, yani kuelezea, kuibua masuala ya ukandamizaji wa kijinsia, unyanyasaji wa kijinsia Zanzibar. Huu ni mradi ambao TAMWA imeshirikiana na Care International Tanzania, tawi la Tanzania, kuhakikisha kwamba masuala ya udhalilishaji Zanzibar yanakwisha. Kama haiwezekani kwisha, angalau yapungue kwa kiasi kikubwa. Kwa nini? Kwa sababu tafiti nyingi zinaonyesha kwamba vitendo vya unyanyasaji na udhalilishaji wa wanawake, watoto na watu wenye ulemavu Zanzibar vinaongezeka siku hadi siku. Kuna vitendo vya watoto kubakwa. Sasa hivi zaidi wanabakwa watoto zaidi kuliko wanawake, watoto kubakwa. Kuna vitendo vya watoto kulawitiwa tena kwa msururu, watu wanalawitiwa watoto 7, wanabakwa watoto 3, 4, 5. Kwa hivyo tunapiga vita vitendo hivi ili vikomeshwe kabisa katika jamii yetu ya Wazanzibari. Huu mradi hii ni awamu ya pili ya mradi wa CARE kushirikiana na TAMWA kufanya mradi kama huu. Mradi huu lakini umeanza mwezi wa 10 na unamalizika mwezi wa 4. Kwa hivyo ni mradi wa miezi 6 tu, na mategemeo yetu ni kwamba tutakapomaliza huu mradi kwamba wanawake na vijana na watu wenye ulemavu watakuwa na uwezo wa kuibua mambo, wa kufuatilia mambo na wa kuhakikisha kwamba haya mambo wanayofuatilia hasa kama ni udhalilishaji yanafikishwa katika vyombo vya sheria. Kwa hivyo tunawawezesha wakina mama na wanaume. Sasa hivi huu mradi unawashirikisha wanawake na wanaume ili kuibua changamoto katika jamii, kwa sababu hata wanaume nao wana changamoto zao, hata wanaume wanabakwa. Tumesikia hapa taarifa kwamba kuna mwanamume kalawitiwa na wanaume 7 wenzake. Kwa hivyo matatizo haya ni mengi sana. Kwa hivyo tunashirikiana na asasi nyingine za kiraia kupinga vitendo vya udhalilishaji Zanzibar. Hayo ndio madhumuni makubwa ya mradi huu, ili watu wawe na moyo wa kuibua matatizo ya kuyasema, kuyapeleka katika vyombo vya sheria, kuyafuatilia mpaka mahakamani, na vile vile kuondosha muhali. Tatizo kubwa tumeligundua kwamba wanajamii wana muhali. Vitendo hivi vingi vyao vinafanywa katika ngazi za familia, katika ngazi za majirani, watu mbali ni kidogo sana, aidha walimu wa madrasa. Kwa hivyo wanajamii waondoshe muhali kwamba ati hawezi kumshtaki kwa sababu ni mtoto wa mjomba wake au ni mtoto wa mumewe. Hapana. Kwa hivyo ni lazima wanawake na wanaume wa jamii hii waseme hapana dhidi ya udhalilishaji.